Karibu mpenzi mtazamaji, na usikose kuungana nami hadi tamati mwa taarifa zetu. Naitwa Khadija Mwinyi na mwenzangu hapa anafahamika kama Judith Momoe. Na mtazamaji, kabla kuanza na taarifa zetu, upande wa pili wa studio mtangazaji Mshe Mwakio yuko na mgeni ambaye anajulikana kama Jagwa. Watajadili swala la mihadarati hususan katika eneo hili la Pwani. Shule za umma katika kaunti ya Mombasa zimesalia kufungwa kufuatia taarifa ya katibu mkuu wa chama cha walimu nchini KNUT Wilson Sossion kwamba walimu hawatarudi madarasani licha ya mahakama kutoa amri kuhusiana na mgomo huo wa walimu Ijumaa wiki iliyopita. Mwanahabari wetu Kadzo Gunga na taarifa hiyo kwa kina.
Ni juma la tano sasa tangu mgomo wa walimu kushuhudiwa humu nchini. Licha ya mahakama kuwapa wanafunzi matumaini Ijumaa ya wiki iliyopita baada ya kutoa amri ya walimu kurudi madarasani na kutupilia mbali mgomo huo wa walimu, matumaini ya wanafunzi yameambulia patupu hii leo. Katibu mkuu wa chama cha walimu nchini Wilson Sossion pamoja na walimu wote bado wameshikilia msimamo wao wa kutorudi madarasani hadi pale matakwa yao ya nyongeza ya mishahara ya asilimia 50 hadi 60 yatakapoafikiwa.
The Employment and Labor Relations Court has declined to declare the strike is illegal. Therefore, the teacher strike that we've undertaken is not only constitutional but legal and protected.
Swali tata bado linasalia kuwa iwapo serikali haitatatua mzozo huu ulioko baina yao na walimu, je, ni nani atakayesimamia mitihani ya kitaifa, ikizingatiwa kuwa Wizara ya Elimu ilisema kuwa mitihani hiyo itafanyika kama ilivyoratibiwa. Licha ya mahakama ya viwanda kutoa amri kwamba walimu warejee madarasani Jumatatu ya leo na kupeana makataa ya siku 90 kwa serikali kufanya mazungumzo na vyama vya walimu nchini, hapa katika Mombasa bado shule zimesalia kufungwa huku mgomo wa walimu ukiingia juma lake la tano hii leo. Kadzo Gunga, Pwani TV, habari za Mwambao.
Na mtazamaji, bila shaka ni changamoto kubwa sana katika sekta ya elimu humo nchini. Tukisonga mbele ni kwamba baadhi ya wakurugenzi wa baraza la kupambana na utumizi wa mihadarati NACADA wanalitaka baraza hilo kuvunjiliwa mbali kwa kile walichokitaja kama utendakazi mbaya na ufisadi. Wakurugenzi hao Charles Njagua maarufu kama Jagwa na mwenzake Sheikh Juma Ngao wamesema hawajaridhishwa na namna kazi inavyofanyika katika baraza hilo na kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kuliunda upya. Oscar Ochieng aliandamana nao walipokuwa wakifanya ziara zao hapa Mombasa na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ziara ya wakurugenzi hao eneo la Bamburi katika kaunti ya Mombasa haikuwa ya kuridhisha. Idadi ya wanaotumia mihadarati inaonekana kuwa juu. Charles Njagua anasema licha ya kiwango kikubwa cha fedha kinachotengewa shughuli ya kupambana na mihadarati, asilimia kubwa ya kazi haijafanyika.
Na all the time tunasema NACADA ikuwe disbanded, watu wapya waletwe kwa sababu kumejaa corruption mingi, vijana wanateseka nje, hakuna kitu wanafanya kwa sababu ukizunguka mitaani, yani maaddict wamejaa na wanataka kuchange.
Hata hivyo, wakurugenzi hao wanahoji kuwa agizo lililotolewa na Rais Uhuru Kenyatta bado halijatiliwa maanani na viongozi katika eneo la Pwani. Sheikh Juma Ngao amesema wanasiasa wamekuwa wakipiga gumzo tu kuhusiana na swala hilo, ila hawajaweka maneno yao katika vitendo.
Ile presidential directive ambayo rais alisema wanasiasa wa pwani na viongozi wawe mstari wa mbele kupiga vita drugs, hiyo amri ya rais hapa pwani imedharauliwa. Na mnajionea hawa vijana wote hapa ambao wana vidonda, ni wagonjwa, wana njaa, hawana pa kwenda. Hakuna mwanasiasa amekuja kuwachukua hawa wakaenda rehab.
Baadhi ya watumizi wa madawa ya kulevya wameelezea sababu za kuondoka katika vituo vya kurekebishia tabia siku chache tu baada ya kufikishwa huko.
Chakula hakuna, dawa hakuna, unasikia eh? Baada ya siku 2 wakapelekwa watu 10 reach out Likoni, unasikia eh? Na wale pelekwa Likoni siku hiyo hiyo, siku ya pili pia wakarudi.
Na kule tunakopelekwa sisi ni Mvita Clinic.
Ni maternity chini, juu ni manyumba ambayo yanalala panya.
Tukae kwa sisi, unanielewa eh?
Kupelekwa hapo kweli tukapokelewa vizuri. Kwanza kwa katika kuanza siku ya kwanza tukapewa chakula saa 7 from morning hatujakula kitu. Siku ya pili ikiingia chakula hatujaletewa. Mtu tunaambiwa mwenye pesa yake atumane.
Hatua ya kuweka sindano za kujibwenga katika baadhi ya maeneo hayo ya Bamburi haijapokelewa vyema na baadhi ya waraibu hao.
Serikali inawaletea shindano za kujidunga na badala wawachukue waweke pahali penye wataondoka katika hii matibabu, yani hii adhabu ya madawa ya kulevya, wao wanazidi kuwaletea madrugs. Kama pale ile ni box ya mashindano. Mimi ni mtu na watoto wangu.
Oh, una watoto?
Siwezi kukaa kwa ndani ya nyumba nikae tu niangalie nyumba. Watoto bado still they need to eat, feed, yani pia wadressiwe poa. Sasa wewe utakaa kwa nyumba kweli? Mzee huyo alikufilia mbali, hata sina habari naye.
Mimi wala sipendi pia, hata waona asubuhi naja hata nanunua keti naenda najibwenga. Hakuna kitu kama hiyo. Saa ni bahati mbaya na ni kitu imetokea.
Mimi nataka tu tuingie ndani kidogo na director mwenzangu Jagwaya amekuja Mombasa.
Hatua ya kwanza katika ziara hiyo ilikuwa katika kituo cha kurekebishia tabia kilichoko katika hospitali kuu eneo la Pwani Makadara. Kituo hicho kilikuwa na wagonjwa wawili pekee, ilhali kina uwezo wa kuhudumia watu 12 ikilinganishwa na idadi kubwa ya watumizi wa madawa ya kulevya wanaojitokeza kila uchao. Ziara ya leo ya baadhi ya wakurugenzi hapa katika kaunti ya Mombasa imebainisha kuwa idadi ya wale ambao wanatumia mihadarati bado ni iko juu katika mitaa. Swali ni je, wale wanaotumia mihadarati ambao wanajitokeza katika hafla zinazoandaliwa na wanasiasa wako wapi? Oscar Ochieng, Pwani TV, Mombasa.
Asante sana Oscar Ochieng kwa taarifa yako ya kusisimua hiyo. Na mtazamaji, kufuatia taarifa hiyo, swali la leo ni je, unafikiri viongozi wa Pwani wanawajibika vilivyo kukabiliana na vita dhidi ya mihadarati? Unaweza kutuma maoni yako kupitia ujumbe mfupi kwa nambari 21454 au katika mtandao wa Facebook katika ukurasa wetu wa Pwani TV na katika Twitter ni @PwaniTV. Halafu nitasoma maoni yenu mwisho wa taarifa hizi. Bado tukisalia katika masuala ya mihadarati ni kwamba huenda vita dhidi ya mihadarati hapa mkoani Pwani vikawa vimechukua mkono mpya baada ya Baraza la Wazee wa Mijikenda kuanza mpango mpya wa kuhakikisha kuwa vijana wamejiepusha na utumizi wa mihadarati. Esther Paul anaripoti.
Nataka ucheze mpira na timu yako ya Small Junior mpaka mfike mbali.
Tosha.
Lakini mwachane na maneno ya mihadarati kabisa.
Tosha, tosha, tosha.
Baraza hilo limeeleza kuwa limeanzisha mradi wa kuwapa vifaa vya mchezo vijana wenye umri mdogo ili waweze kujihusisha na michezo na kutambua talanta zao. Akizihutubia timu za soka za vijana wadogo waliojitokeza katika hafla ya kutoa msaada wa mipira, Mwachiro ameeleza kuwa baraza hilo limewafadhili vijana hao katika eneo la Takaungu mjini Kilifi, ambapo vijana wengi wamekuwa wakitumia mihadarati na kukosa kuendelea na masomo yao.
Tumeamua kwamba vijana wetu wamepotea, hasa hapa Pwani mihadarati ndio imekuwa chakula. Watu mageneration sasa kama mbili zimepotea, maana wamekula mihadarati, wamelewa, hawawezi kuzaa tena.
Naye msimamizi wa timu ya Boka Junior FC Zainab Ali ameipongeza hatua hiyo na kuongeza kuwa hamasa zaidi kuhusu mihadarati itaendelezwa kupitia mchezo wa soka.
Nawapa ushauri pia wasiingiliane kwenye mihadarati, kwa sababu ya najua wazi wakiingilia na mambo kama hayo wataharibika, na mimi nitakuwa kuna faida nitakopata. Wao hakuna faida nitakopata wao, na mimi pia nitarudi nyuma. Na nikisema nawaachilia, hakuna mzazi wa kike atakayejitolea kama mimi.
Zainabu amebaini kuwa ataendelea kuunda mikakati thabiti ili kuhakikisha kuwa vijana katika timu yake hawatumii mihadarati ili kuimarisha talanta zao.
Na niko na vijana kuelimisha, kuendeleza kimaisha, Kuwaelimisha kwa mchezo wa mpira wa miguu ili wasijiunganishe na watu wa mihadarati na wasiwe watoto waizi.
Naye Hila Kazungu kutoka klabu cha Boka ameeleza kuwa hatua ya baraza hilo la wazee wa Mijikenda imempa fursa kuu kuendeleza talanta yake.
Nawashauri kwa kuwa wasitumie mihadarati, tuendelee kukuza talanta. Talanta inaweza kutufikisha mbele kama wanyama walivyotoka hapa na kwenda kucheza Uingereza.
Tucheze boli mpaka tufike mwisho.
Nikiripotia habari za Mwambao, mimi ni Esther Paul.
Na tukiachana na suala la mihadarati, tume ya ardhi nchini sasa imebaini kuwa idadi kubwa ya watu wanaokaa katika kaunti ya Mombasa haina hati miliki za ardhi. Mwenyekiti wa tume hiyo Daktari Mohamed Swazuri amesema wanaokaa sehemu ya mjini pekee ndio walio na stakabadhi halali. Swazuri alisema haya wakati wa kikao na wananchi kilichoandaliwa katika eneo la Tononoka, kaunti ya Mombasa. Aisha Mwajumla anatuarifu zaidi.
Je, mimi na mahali pa kwenda pengine? Mamangu ashakufa pale, babangu ashakufa pale, nilobakia ni mimi.
Ile kodi ambayo wapata wewe ndio wale matajiri zako wakupa wewe chakula. Sasa ikiwa milioni 2 ama milioni 3 ama milioni 1, huwa jamani, jambo hilo jamani si zuri.
Ni baadhi ya malalamishi na shida wanazopitia baadhi ya wakazi wa eneo bunge la Mvita wakati wa kikao hicho. Maeneo ya Sidiria, Mwembe Kuku, Guraya na Bibi ya Shafi yametajwa kama maeneo yaliyoathirika zaidi, huku wengi wakidaiwa kuwa walowezi katika ardhi hizo. Swazuri amesema tume hiyo itaandaa vikao kati ya wamiliki wa ardhi hizo na wanaoishi katika sehemu hizo.
The commission is allowed to negotiate between squatters and private landowners, squatters and public landowners. We are allowed, and we have done that.
Mwenyekiti huyo aidha amesema shida iliyopo inatokana na wenye ardhi hizo kutaka ada za juu kinyume na hapo awali. Kuhusu swala la Dunga Unuse, Mohamed Swazuri amekanusha madai kwamba alishirikiana na kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa kuagiza kufurushwa kwa wakaazi wa eneo hilo na kusema hajapokea faili yoyote kuhusiana na mzozo huo.
We have since Thursday, since Wednesday we have been looking for the files, lakini wajua mambo kama mnavyojua mambo yetu, ardhi ikiwa na utata kama hivyo faili hupotea. Faili zake zimepotea kutoka juzi, niseme nitafutieni hiyo ili niende nikatatue mzozo, faili imepotea. Sasa ukisikia faili imepotea ujue kuna mambo hapo ndani.
Naye mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir amesema viongozi wanapaswa kuwa mstari wa mbele katika kuweka sheria za kuimarisha tume hiyo ya ardhi.
This is not an office that someone just woke up and decided to create it, and someone will wish to wake up and decide to wish it away.
Aisha Mwajumla, Pwani TV, habari za Mwambao.
Na mtazamaji, hapo awali niliuliza kwamba je, unafikiri kuwa viongozi wa pwani wanawajibika vilivyo kukabiliana na vita dhidi ya mihadarati? Je, unafikiri kuwa viongozi wa pwani wanawajibika vilivyo kukabiliana na vita dhidi ya mihadarati? Na nikakwambia kwamba unaweza kutuma maoni yako katika nambari 21454 au katika mtandao wetu wa Facebook, katika ukurasa wetu wa Pwani TV na katika Twitter ni @PwaniTV. Alafu nitasoma maoni yenu mwisho wa taarifa hizi. Acha nipumzike kidogo. Sekta ya uvuvi huenda ikaathirika pakubwa endapo shughuli za kutafuta na kuchimba gesi na mafuta zitaanza katika bahari ya kanda hii ya Pwani. Haya ni kwa mujibu wa katibu wa bodi ya kusimamia masuala ya bahari ukanda huu wa Pwani, yani India Ocean Water Body Network, Salim Ali Mohamed, alitaja kuwa mswada wa uchimbaji gesi unaotarajiwa kuwasilishwa bungeni na kamati ya Kawi, Habari na Mawasiliano haujazingatia kikamilifu mvuvi wa kawaida. Mwanahabari wetu Fredrick Onyango anatuarifu zaidi.
Mohamed ameongeza kuwa Wavuvi hawakuhusishwa kokote katika harakati za kuandaa mswada huo, ikizingatiwa kuwa hao ndio watakaoathirika zaidi wakati zoezi la kutafuta mafuta litaanza, huku akitaja kuwa sera zilizojadiliwa hazijamgusia mwananchi wa kawaida kikamilifu.
Serikali kuu ina majukumu na wananchi nao wana haki zao huku mashinani. Haki ni kwamba wawe watahusishwa kikamilifu kuhusu swala zima la sera.
Vilevile ameongeza kuwa swala la kutoa fidia kwa watakaoathiriwa na uchimbaji mafuta ni jambo muhimu ambalo kulingana na yeye halijatajwa kokote katika mswada huo, akieleza kuwa jambo hilo linazua hofu miongoni mwa wavuvi ambao shughuli zao za kujipatia mtaji wao kila siku zitatatizwa.
Hata ule uchimbaji haujawa tayari, kule kutafutwa tu mvuvi mwenyewe ameathirika. Je, swala la ridhaa, compensation, huyu mvuvi halikumgusia kabisa. Hivi sasa kuna decline kubwa ya samaki katika Kenyan sea waters.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa vitengo vya kusimamia bahari yani Beach Management Units katika kaunti ya Mombasa, Masi Mganga, amewataka wadau husika kuhakikisha kuwa wananchi wanafaidika na shughuli za uchimbaji mafuta sio tu kwa kutoa ajira bali pia kwa kuwekeza zaidi katika sekta muhimu nchini ikiwemo afya na elimu.
Sisi community watu wa pwani tujue tunasaidika namna gani, kwa sababu kazi kuandikwa pale katika ile sekta yao ya uchimbaji mafuta wanahitaji skills, certificate, na bila certificate pale ndani hatutaandikwa kazi. Na hizo pesa saa 5% ambayo itakuwa imetoka pale, tungeomba wajihusishe sana na elimu kwa jamii.
Kutokana na haya, shirika la Kenya Oil and Gas Network limewasilisha mapendekezo kwa karani wa bunge la kitaifa kutaka mswada huo kufanyiwa marekebisho na pia kutaka wavuvi na wadau wengine wahusishwe kikamilifu na pia kuhakikisha kuwa wakazi watakaoathiriwa wanalindwa na kufidiwa kutokana na zoezi zima la kutafuta na kuchimba mafuta na gesi baharini. Nikiripotia habari za Mwambao, jina langu ni Fredrick Onyango.
Chama cha wanasheria nchini kimeanzisha rasmi zoezi la wiki moja la kuhamasisha wananchi kuhusu masuala ya sheria bila malipo. Hapa Mombasa, zoezi hilo limeng'oa nanga hii leo nje ya mahakama ya Mombasa. Mwanahabari wetu Brandi Mwandola ametuandalia taarifa hiyo.
Chama cha wanasheria katika tawi la hapa Mombasa kimewahimiza wananchi na wakazi wa hapa pwani kwa jumla kujitokeza kwa wingi ili kupata hamasisho kuhusiana na masuala ya sheria, shughuli ambayo itaendelea kwa muda wa wiki moja kuanzia leo. Mweka hazina katika chama cha wanasheria tawi la Mombasa, Charles Opulu, ameeleza kuwa hii ni nafasi mwafaka kwa wakazi wa Mombasa kujitokeza na kupata usaidizi kuhusiana na masuala ya sheria na kujumuika na mawakili watakaowasaidia kusimamia kesi zao mahakamani bila malipo.
Wiki hii tangu leo mpaka Ijumaa, mawakili watakuwa hapa wakipeana msaada wa uhamasisho bure.
Katibu wa chama hicho Benjamin Njoroge amesema ni matumaini yao kuwa idadi ya watakaojitokeza itakuwa kubwa ikilinganishwa na mwaka jana ambapo idadi ya watu waliojitokeza ilikuwa ndogo.
Kila mwaka tumekuwa tukifanya hii shughuli kwa wiki moja, na wakati mwingine watu wa Mombasa hawajitokezi kuja kuchukua hii nafasi, sababu hii nafasi ya kipekee. Sio kawaida kuingia kwa wakili na akakupatia nafasi. Mawakili wengi tunajua, sababu ni biashara pia, tunalipisha ukija kupata legal consultation kutoka kwetu.
Idara ya mahakama pia imejitokeza katika zoezi hili kuelimisha wananchi jinsi wanavyoweza kuwasilisha kesi zao mahakamani na pia kujua tarehe za kesi zao na hakimu anayesikiza kesi hizo.
Tumeweka hii dawati waweze kuja kuuliza mambo yao kotini ama procedure zao kotini bila malipo kupitia kwa deski ya customer care ambayo ni public relation, ambapo na yoyote yule ambaye amekuja katika kesi yake ile isichelewe ama hajui ni wapi, pia asiulize mtu yoyote kando, aje aulize katika pale na aweze kuongozwa na kupelekwa mahali pale ambapo anatakikaniwa kuwa kwa wakati ufaao ili kesi yake iendelee.
Hii ni mojawapo ya miradi ya kuendeleza uhusiano bora kati ya wananchi na chama cha wanasheria nchini. Nikiripotia habari za Mwambao kutoka katika mahakama ya Mombasa, naitwa Brandi Mwandola.
Na tukielekea katika kaunti ya Taita Taveta, gavana wa kaunti hiyo John Mruttu ametoa wito kwa wakazi wa kaunti hiyo kuhakikisha kwamba maeneo ya makazi yao ni masafi. Akizungumza wakati wa zoezi la kusafisha mji wa Voi mwishoni mwa juma, Gavana Mruttu amewataka wakazi hao kuzingatia usafi hasa wakati huu ambapo kumetangazwa kuwepo kwa mvua ya El Nino kwa kutotupa taka ovyo ili kuzuia mitaro ya maji machafu kuziba na kuleta madhara wakati wa mvua hiyo. Wakati huo huo, mbunge wa Voi Jones Mlolwa ameiomba serikali ya kaunti hiyo kutopeana leseni za biashara katika maeneo yote yaliyo wazi na badala yake kufanya maeneo hayo kama maeneo ya kupumzika. Wakati huo huo, mbunge huyo ameiomba serikali ya kaunti hiyo kuhakikisha kwamba zoezi hilo linafanyika kila baada ya wiki mbili katika kila miji mikuu ya kaunti hiyo, katika hali ya kuona kwamba wakazi na wafanyabiashara wanaendelea na shughuli zao katika mazingira safi. Shughuli hii hufanyika ulimwengu mzima kila wiki ya tatu ya mwezi wa 9 kila mwaka.
Kile ambacho tunafanya hivi leo hapa ni kuzindua, ni ishara, lakini isiwe kwamba mitaa yote tuangojea mpaka mbunge, mpaka governor, mpaka MCA aende ndio tuweze kufanya usafi.
Tunaweza kulaumu kwamba wafanyabiashara wanaweka materials zao kila mahali, lakini sinafikiri wengine wanapewa license na council pia. Kwa hivyo county government pia iangalie mambo ya kupeana license kiholela, mambo ya kupeana mahali. Tukiona mahali iko wazi wanapeana, mtu aweke kibanda, aweke nini, hiyo naye iweze kukoma kama tunataka tuwe na mazingira masafi.
Na mtazamaji, niliwaambia kwamba upande wa pili wa studio mtangazaji Mshai Mwakio yuko na mgeni ambaye anajulikana kama Jagwa. Wanajadili kuhusu swala la mihadarati. Kwako Mshai.
Methali ya leo ikiletwa kwako na Pwani TV. Ateteaye mtuku ni tangauko la bure. Ateteaye mtuku ni tangauko la bure. Maana ya methali hii, anayemtetea mtu asiyefaa anapoteza muda wake.